Songa mbele ni kwamba katika maeneo mbali ya Kenya ambapo ukame, kuhama kwa watu na umaskini unaendelea kuhatarisha maisha na hata mustakabali wa wengi, basi mabadiliko kimya lakini yenye nguvu yanaendelea kushuhudiwa.
Lengo sasa, mtazamaji, si kuwarejesha tu watoto shuleni, bali pia ni kuwawezesha kuwa viongozi katika kukabiliana na mojawapo ya changamoto kubwa zaidi duniani. Changamoto hii ni mabadiliko ya tabia nchi.
Na kupitia ushirikiano kati ya mashirika ya kijamii na Umoja wa Mataifa, maelfu ya vijana nchini wanarejea shuleni na hata kupata maarifa, ujuzi utakaowezesha kuchangia katika ujenzi wa mustakabali endelevu.
Mwandishi wetu wa NTV Victor Wafula alipiga guu mosi guu pili hadi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, akazungumza na wanafunzi katika kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kaskazini mwa ramani ya Kenya ndipo ilipo kaunti ya Turkana, mojawapo ya maeneo kame zaidi Afrika Mashariki. Joto hufika zaidi ya nyuzi 45 na mvua ni nadra sana. Hata hivyo, katika mazingira haya magumu, mbegu za matumaini zinaanza kuchipuka. Katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma inayohifadhi zaidi ya nusu milioni ya wakimbizi, maisha ya vijana yameathiriwa na migogoro, uhamisho na uharibifu wa mazingira. Lakini kupitia elimu na ujuzi wa kijani, sura mpya ya matumaini inaanza kuandikwa.
The idea is to prepare young people with skills, green skills that will allow them to address the issues of climate change in their communities.
Shirika la Education Above All liliasisiwa mwaka 2012 na sasa limewafaidi watu milioni 7.2, milioni 4 miongoni mwao wakiwa wakimbizi. Kupitia mradi wa Green Youth 360, shirika hilo linaendeleza dhamira yake kwa kuwapa vijana maarifa na ujuzi wa kuwa viongozi wa mabadiliko ya mazingira.
We expect now to enhance their capacity where they're going to use the newly acquired knowledge.
And then once they get that knowledge, they are skilled with practical skills that will allow them to do something about it.
Mradi huu unalenga kuwafikia vijana 76,800 walio katika mazingira hatari, vijana kati ya miaka 15 hadi 24 kutoka jamii za wakimbizi na wenyeji katika maeneo ya Kakuma na Dadaab.
One is to planting. The other one is on smart farming. Under renewable energy, we have production of briquettes and also making of the improved energy saving jikos.
The first thing they do is to water the trees. And that is why you can see that we have a green environment. And we have not only stopped in Blue State, we have implemented it in the community.
And this is like a reflection of how much they owned the project, how much they embraced it.
Then tunakuja kuweka hizo vitu tumefunzwa into practice.
Mbali na mafunzo ya mazingira, wanafunzi wa maeneo haya pia wanapata nafasi ya kipekee ya kujiandaa na mtaala wa umilisi, yani CBE.
One of the major subjects is agriculture. And for example, some of the skills that the girls have been empowered with is apiculture, compost manure preparation. And in line with CBC, they have been empowered with the skills to prepare compost, and from that compost they are able to carry out agriculture, even if it's in a small way in their communities, and therefore they are able to become self-sustainable.
Hapa Turkana, mabadiliko ya tabia nchi yameharibu kabisa mifumo asili ya mazingira. Hakuna msitu uliosalia. Kutokana na ongezeko la idadi ya wakimbizi, ukataji miti kwa ajili ya kuni umeweka shinikizo kubwa kwa ardhi. Hali hii mara nyingine husababisha migogoro kati ya wenyeji na wakimbizi. Mti wa Prosopis juliflora unaojulikana kama mathenge umetambuliwa kwa muda sasa kama adui wa mazingira, ila sasa dhana hii inabadilika. Ingawa ni aina ya mti hatari, unatumika kutengeneza fanicha za shule.
Like the chair I'm sitting in right now is Mathenge, and we made it thanks to Education Above All that provided woods And all the other things that we needed for the project. Our next idea right now is making benches, maybe for the field, so that when we go and play games, and we have a cheering squad that is going to be seated on the bench so that they can cheer for their teammates.
Mradi wa Green Youth 360 unaoendelea hadi mwaka 2026, lengo ni wazi: kuwawezesha vijana kuwa mabalozi wa uendelevu, ustahimilivu na uongozi wa jamii. Mabadiliko haya ni ya hatua kwa hatua, ila yaliyo na uhakika. Hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinalenga kuandika upya miongo ya uharibifu wa mazingira. Ni matumaini ya wakazi kuwa siku za usoni wataweza pia kuweza kupata mvua na kuanza kufanya ukulima ambao utawapa chakula na kujimudu kwa maisha yao ya kila siku. Victor Wafula nikiwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kaunti ya Turkana.